Toke na pambo. Pambo katika sharia halikuruhusiwa ila mume tu, nde halikuruhusiwi. Na nyinyi wenyewe mwajijua namna gani ukivaa umejipamba na namna gani ukivaa hukujipamba. Usitoke na pambo, jistiri, vaa hijabu. Angalia Nana Aisha. Nana Aisha asema wakati alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda nikimzuru bila kuvaa hijabu, bila kujifunika, sababu mume wangu alipokufa babangu Sayyidina Abubakar nilikuwa nikenda bila kujifunika, kwa sababu mume wangu na babangu, yani Sayyidatina Aisha, mimi Sayyidatina Aisha sema mume wangu na babangu. Alipokufa Sayyidina Umar akazikwa kwenye chumba kile kile cha Nana Aisha, anaenda Nana Aisha alipokuwa kenda aliyojifunika kwa sababu haya min Umar. Maiti heshima, angalia heshima. Maiti, naam, heshima. Sayyidatuna Fatima binti Nabii, Sayyidatuna Fatima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Fatimatun bad'atun minni, ndio kipande changu cha nyama. Yakbiduni ma yukbiduha wa yubsituni ma yubsituha, kila linalomuudhi yeye laniudhi mimi. Bahati yake Fatima. Leo kuta mwanamke ukimwambia ukizaa mtoto wa kike mwite Fatima, majina ya kizamani, hupati kama Fatima. Wallahi lau ukajua wewe na faida ya kuwa karibu na Sayyidatuna Fatima, ukatauliwa majina ya ulimwengu mzima utayakataa ujiite Fatima. Bad'atun minni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kipande cha nyama changu, limfurahisha Fatima la nifurahisha mimi, na linalomuudhi sio limuudhi mimi la muudhi Fatima, limuudhio Fatima na mimi la nimuudhi. Sayyidatuna Fatima alipokuwa mgonjwa, nisikiliza sana mama yangu, nisikiliza sana ukhti yangu, nisikiliza sana mwanangu, namna gani wao walikuwa wakipenda kujistiri, wakipenda kujifunika, na sisi tuko hali gani? Sayyidatuna Fatima, na nikizungumza maneno haya si kwamba nawaambia wao tu wanawake, wanawake shaqaiqu rijal. Mimi nina ukhti yangu, wewe una ukhti yako, una binti yako, una mamako. Haya ndio faida ya maulidi. Tukitoka mama hivi siko sawa, ukhti yangu hivi siko sawa, dada yangu, mtoto wangu hivi siko sawa, sawa ni kadhaa kadhaa. Kama kweli wakati maulidi, maulidi ni haya. Kama maulidi ya watu kutangamana waume na wake, wake waje watakapo wao, waume waje watakapo wao, hakuna faida ya kusoma maulidi. Maulidi ni kueleza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kueleza namna gani tutamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwanzo tumnusuru katika mienendo yetu, baadaye tumsifu. Sayyidatuna Fatima baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishikika akawa mgonjwa. Nimalizie, alipokuwa mgonjwa Sayyidatuna Fatima alikuwa kibui wake, rafiki yake ni Asma binti Umais. Asma binti Umais wakati huo alikuwa ameolewa na Sayyidina Abu Bakar. Asma binti Umais kwanza alikuwa ni mke wake Jaafar bin Abi Talib. Asma binti Umais kwanza alikuwa ni mke wa nani? Jaafar bin Abi Talib. Jaafar alipokufa katika ghazwa Mu'ta akaolewa na Sayyidina Abu Bakar. Wakawa yeye na Sayyidatuna Fatima ni chanda na pete. Baina ya kufa Mtume na Sayyidatuna Fatima ni miezi 6. Asma binti Umais alikuja kumtembelea Sayyidatuna Fatima, akamuona hana raha. Fatima, una nini wewe? Una tatizo gani? Una ukosefu gani? Mbona waogopa kufa? Unajua tena ukienda hospitali kumwona mgonjwa hana raha, utasema jamaa bwana aona vita shagongwa, hana raha. Fatima anamwambia la, siogopi kufa. Basi una nini? Anamwambia mimi nafikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenistiri siku zote nikiwa hai, leo nitakashikika, leo nitaathirika wakati nikiwa nimekufa. Hebu tuangalie huku kuathirika kwake, yuafikiria kuathirika vipi? Zamani ilikuwa janaiza za Waarabu ni kama machera za kwetu. Unajua hizi machera hazina nini juu yake, hazina finiko. Sizo hizi suti zetu ni zile moja kwa moja, yaani maiti akiwekwa wamuona kama umaiti, maanake huyu siye fulani, huyu siye Zudini, Zudini alikuwa mwembamba, hii maiti tunde ile sawasawa, utakubali. Lakini sasa hivi kuna hii finiko, akiwa mradi hujui. Sasa Miskini afikiria kuwa atajulikana na wanaume baada ya kufa. Leo tuulize wake zetu, tuulize mafuti zetu, hujijulisha yeye hapa mwanzo. Unajua mimi ndio wa mara fulani, mimi mwenzako waona haya kujulikana baada ya kufa. Ikiwa wewe na kiongozi waona ni bora kushinda Fatima, chukua huyo kiongozi, lakini wallahi utakuja kujuta wakati utakapokuja hapa. Hatuna budi hapa. Hii ndio mama yetu. Mwenda tezi na umu marejea ni hapa. Hapa tutakapikana marhaba sote. Hapa hii ndio steji kubwa. Hii ndio steji kubwa ndugu zangu. Tutakapofika hapo, tutakapokuulizwa vipi ulikuwa ukimwangalia binti yako, vipi alitoka ofisi yako, vipi alitoka mamako, hapo ndipo waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni tuwaulize. Haukuajia mimi Mtume akawaelezea kwamba haifai masala ya tabarruj. Mtume hakubadilisha kwamba kuambia wanawake wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wasidhihirishe mapambo yao. Ukijipamba usionekane ila na mume, maana yake hufai kupambia ila mume wako. Leo wanawake wa tuulizeni, masahaba wakwambia wakati ilipoteremka aya ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie wanawake wake zake, na nisaul mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajiteremshie majilbabu, wasema kunna kalghilbani sud, wanawake walikuwa kama makurabu weusi, yaani huwezi kumtambua mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Kwa hiyo Sayyidatina Fatima yuogopa kukashifika baada ya kufa. Asma akamwambia, mimi wakati nilipokwenda Habasha na mume wangu Jafar, niliona kule Habasha jeneza lao ni haya kama jeneza yetu ya kufunika. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwa fundi nimwambie atengeze jeneza sasa kwa ajili yako wewe. Ndio mwanzo wa Arabu kujua jeneza la nini la kufunika. Asili ilitengenezewa Sayyidatina Fatima, na akaomba juu ya kwa jeneza litakuwa namna hiyo, naomba Ali, nikifa mimi nizikane usiku. Bado atatiwa kwenye jeneza la kusirika, lakini pia atakapozikwa usiku ili asionekane. Subhanallah, subhanallah. Lakini kwa nini asiwe namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema khairu nisai almuwafiya almuwasiya in ittaqaina Allah, bora wanawake ni yule ambaye kwamba humpumbaza mume wake, humliwaza mume wake, na akawa na ngome kubwa, yuwamuogopa Mungu katika kila alomwamrisha yuwalifanya, na katika kila alomkataza yuwaliacha. Kisha akatwambia washaru nisai, na mwanamke mbaya. Ukitaka kumjua mwanamke ambaye ni mbaya katika Uislamu, almutabarrijat almutakhayilat, sema ni wale wanawake watokao ili waonekane fulani mashallah kiuti, fulani mashallah mzuri, fulani mashallah kitembea, fulani mashallah mavazi yake. Mtu, hii hadithi sahihi, si mimi nisemao, sikutukani wewe dada wala wewe mama. Sharu hunna almunafiqat, Mtume asema hao ndio wanafiki, la yadkhulna aljannata illa kalghurabi almi'sam, hawawezi kuingia peponi hao, na ikiwa kuna watakao kuingia peponi ni kama kurabu al-mi'sam. Kurabu mi'sam hata wewe hujawahi kuona, ni kurabu mdomo wake mwekundu, miguu mekundu. Ushawahi kuona kurabu huyo? Maana yake kurabu ambaye hakuna. Kwa hiyo wewe kuingia peponi mpaka apatikane huyo kurabu, na kurabu mwenyewe hakuna. Al-ghurabu mi'sam ni kurabu mdomo wake wa mwekundu na miguu ikawa mekundu. Ushawahi kuona kurabu namna hiyo?